Leo tumeshuhudia science kwenye mpira. Ni kweli science tumeiona leo?
Tumeiona science. Tena ni science ya 2 hours. Unajua within 2 hours we determine the science of the football. Pedro Goncalves is a pure science of football. You know what? He needs fans, and he said that the fans is a catalyst. So when you know the means of catalyst, it's to speed up the chemical reaction, either fast or not. So in Kiswahili sasa, let's turn to Kiswahili. Kocha wetu Pedro Goncalves kasema soka lake ni la Kifaransa. Yeye ni Mreno, lakini anataka soka la Kifaransa kidogo plus Kireno. Kwa hiyo tuomba mashabiki tuwe tunakuja viwanjani. Unajua mashabiki tunapokuja viwanjani ni kama wachezaji wa 12 viwanjani. Kwa hiyo yeye anatuona sisi mashabiki kama catalyst. Na kazi ya catalyst ni kuongeza reaction kwenye chemical. Kwa hiyo tegemea sisi kutuona sana kwenye burudani, kwenye sayansi ya mpira ya kocha Pedro Goncalves.
Bwana, tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube. Leo mmemchangia fedha Dube, lakini nini kina msibu Dube?
Dube ni mchezaji mzuri na kila mtu anamfahamu na ubora wa Dube hahitaji hata kuelezea kwa kiasi fulani. Dube amekuwa kwenye ligi yetu, especially kwenye Yanga msimu jana, amekuwa ni mchezaji mwenye contribution ya goli nyingi na assist. Ukimtoa Prince Dube, nitajie mshambuliaji yoyote kwenye ligi hii ambaye anamweza Dube kwenye hizo namba za goals na assist? Hakuna. Kwa hiyo kwa Cheese peke yake tu ndo anaweza kaanza kumlaumu Dube. Dube ni mshambuliaji mzuri, sema anapitia kipindi kigumu. Tumempa maokoto, najua itamrejesha kwenye morali yake. Kuliko kubeza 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 na kuwa haina faida. Mimi binafsi naiona kabisa nafasi ya Dube inarudi na anaanza kupachika magoli kwa sababu ni mchezaji ambaye hakati tamaa. Tunajua kuna mambo mengi nje ya uwanja amepigwa. Tunajua amepikwa mambo mengi nje ya uwanja.
Misumari.
Yaani hiyo mipiko yake tunaifahamu, lakini tunajua Mungu ni mmoja. Tuna Dube anamwamini Mungu. Atarudi kwenye mfumo wake inshallah.
Bana, la mwisho kabisa kwa mechi ya kwanza ya Pedro, mechi ya kwanza hii ya Pedro, hebu niambie inatoa picha gani kwa Yanga ijayo kwenye michuano ya CAF pamoja na ligi kuu bila kusahau FA?
Kocha kwanza amepata vibali ndani ya masaa mawili, kaja akatuonyesha soka zuri kweli kweli.
Na vyeti tumeviona.
Sasa tulikuwa tunajiuliza mbona mchezaji anafunga tu timu ya taifa au Yanga kuna gundu? Kuna kitu tumechezewa, lakini leo amefunga goli zuri kweli kweli. Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, ndo tunaondoka hivyo. Ukisema sijui atafeli, sijui ataenda Singida kwa mkopo, ndo anafunga hivyo, ndo man of the match. Kwa hiyo ili soka tutalielezea kwenye mechi 3 mpaka 4. Mechi ya leo kwanza kocha amepata vibali bado masaa mawili mpira uanze. Hata kama yani soka ni safi, hata kama asingecheza soka safi mambo yasingekuwa mazuri kiasi. Kwa hiyo ndugu yangu Pedro Goncalves, mambo mazuri yanakuja, kuna kitu kinapikwa. Umemwona Dudu Washa Celeste kuwa wewe man of the match.
Bana we, ni hatari. Hatari.
Sasa unajua,
La mwisho Kevo, waambie jinsi jina la kocha linatamkwa. Wengi tunakuwa tunakosea.
na sio wengi, waandishi wa habari wengi mnakosea. Nimefuatilia press ya jana, nimefuatilia mnafanya mahojiano mchana huu, nimemwona kwamba kuna mwandishi anaitwa Jadu ametamka jina la kocha wetu vibaya sana.
Eti
Kama unaona jina la kocha wetu ni gumu, sema kocha Mreno wa Yanga au sema kocha Pedro, utaeleweka tu. Lakini hii si Conscience, achana nayo. Jina la kocha wetu anaitwa Pedro Goncalves.
go
Sasa ukianza kukariri utaweza, ni kama ungekuwa umesoma, wewe mwandishi hujasoma.
nisaidie kwa faida
Kama hujasoma ngumu sana kupronounce jina la kocha wetu. Anaitwa Pedro Goncalves. Wewe emli tamka, emli kipaza sauti tamka.
Pedro Goncalves.
Tamka kwa sauti, tamka kwa sauti. Anaitwa nani?
Pedro, hilo tutazungumza baadaye.
Bwana, kocha wetu anaitwa Pedro Goncalves. Kama huwezi kutamka utuharibulie jina la kocha wetu. Sayansi ya mpira imekuja kufanya kazi Tanzania. Kuna makocha wengine ni mawinga, makocha wengine ni madalali, lakini huyu kocha atafukuzisha makocha wengi sana ligi kuu.
Sawa sawa. Nashukuru.